Baada ya kuzungumzwa sana kwamba kiungo Augustine Okejepha, mchezaji bora katika ligi kuu ya Nigeria, umri miaka 20, kutoka katika klabu ya Rivers United, kwamba ni miongoni mwa wachezaji wapya atakaosajiliwa na Simba, hatimaye hilo limekamilika leo hii baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kumtambulisha rasmi kiungo huyo wa kimataifa kutoka Nigeria Augustine Okejepha kuwa ni miongoni mwa wachezaji wao wapya kwa ajili ya msimu wa 2024 2025. Mchezaji huyu hivi sasa ndio kwanza umri wake ni miaka 20. Yes, miaka 20 kwa sababu alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2004. Kwa hiyo unaweza ukaona. Lakini urefu wake huyu Augustine Okejepha, urefu ni futi 5 na inchi 8. Nafasi yake uwanjani, mara nyingi position yake uwanjani, yeye ni kiungo ukabaji, lakini ambaye ni versatile, tunasema ni mnyumbulifu, ni kiraka, huweza pia kucheza kama kiungo mshambuliaji. Yes, ni kiungo huyu. Katika timu yake aliyotoka ya Rivers United chini ya mwalimu Stanley Eguma, mifumo walikuwa wakitumia au wamekuwa wakitumia mara kwa mara baada ya golikipa ni walinzi wanne, halafu kuna kuwa na viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Yeye Augustine Okejepha mara nyingi alikuwa akicheza eneo hili akiwa miongoni mwa viungo wawili pale wa ukabaji katika mfumo wa 4-2-3-1 akiwa pamoja na nani? Na Mohamed Farouk, lakini pia siku nyingine alikuwa akicheza na Ukeme Williams. Katika eneo hili hufahamika wazi, miongoni mwa sifa za kiungo ukabaji ni kazi chafu, ndiyo kufanya faulo za kimbinu pale inapobidi, alimradi tu kuhakikisha anashiriki vyema katika kulinda ukuta wao wa mabeki wanne na hatimaye kumlinda golikipa wao. Hivyo ndivyo ambavyo kiungo mkabaji miongoni mwa majukumu yake, lakini pia kufanya link up, kuunganisha kati ya eneo la ulinzi na eneo la ubunifu kwenye tunasema creative area, kutoka katika eneo lao kisha kwenda katika eneo la ushambuliaji, attacking. Sasa huyu Augustine Okejepha amekuwa mzuri katika maeneo yote mawili, katika kuiunganisha timu ni mzuri katika kumiliki mpira, kutoa pasi, pasi ndefu yuko vizuri, lakini kubwa zaidi ana uwezo mkubwa wa kuharibu mbinu za upinzani katika kupitisha mipira eneo la kati bila kucheza faulo hatarishi ambazo pengine husababisha mchezaji kupata kadi au husababisha faulo za hatari kuelekea langoni mwao. Okejepha yeye hana sifa za kazi chafu, isipokuwa ana sifa nzuri za kufanya majukumu ya kiulinzi bila kufanya kazi chafu. Nadhani nimeeleweka vizuri ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kwa sababu wengi wanafahamu, watu nyinyi wa mpira wa miguu, unaposikia kazi chafu kwa lugha rahisi kabisa ni faulo. Yes, ambazo ni sehemu ya kutibua mashambulizi ya wapinzani, ujenzi wa mashambulizi ya wapinzani kuelekea kwenye lango lenu, lakini mnakuwa mmesababisha lango lenu liwe salama, kutibua mpango kazi wa timu pinzani kwa namna yoyote ile, ikiwamo ya kucheza faulo ambazo huwezesha wachezaji wengine kujipanga pindi wanapokuwa kwenye eneo lisilokuwa lao la kiulinzi. Na hivyo faulo kwa wachezaji hususan wa mabeki, viungo wa ukabaji ni muhimu, ni sehemu mojawapo kumfanya mchezaji aonekane mzuri sana. Na Simba kwa misimu kadhaa imekuwa ikizungumzwa kwamba ina shida kidogo ya kuwa na viungo wa ukabaji, kwa sababu wanaokumbukwa zaidi kutekeleza jukumu hilo vyema wakiwa na sifa haswa za kiungo ukabaji, wakiwa na nidhamu ya kutonogewa sana kwenda mbele wakati wanaposhambulia na kusahau maeneo yao, alikuwa ni Mganda Tadeo Lwanga, lakini na Brazil Fraga. Yes, lakini wengineo waliopita pita na waliopo akiwemo Mzamiru Yasin, akiwemo Sadio Kanouté, Fabrice Luamba Ngoma na wengineo, wanaonekana kana kwamba wana upungufu kidogo linapokuja suala la kiulinzi, swala la nidhamu kama viungo ukabaji, na matokeo yake inatajwa kuwa ni sababu mojawapo inafanya Simba safu yao ya ulinzi inafikiwa sana, makipa wao wanafikiwa sana, na hilo madai hayo yanathibitishwa na takwimu juu ya kile ambacho Simba walifanya msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Inakumbukwa msimu uliomalizika huu wa 2023-24 Simba walifunga mabao 59, lakini wakaruhusu mabao 25, idadi ambayo Simba kwenye rekodi za Ligi Kuu Tanzania Bara Mara ya mwisho kuruhusu mabao ya kufikia idadi hii ilikuwa ni msimu wa 2013 2014, msimu ambao Azam walikuwa mabingwa unbeaten bila kupoteza mechi, lakini ni msimu ambao Simba waliruhusu mabao 27. Lakini misimu iliyofuatia 2014 15 mpaka msimu wa 2022 23, Simba hawakuwahi hata msimu mmoja kuruhusu mabao yanayofika idadi hii. Ndiyo, kwa sababu hata msimu kabla msimu uliomalizika 23 24, kwa maana ya msimu 2022 23, Simba iliruhusu mabao 17 na kuwa ndio timu iliyoruhusu mabao machache kuliko timu zote katika ligi kuu Tanzania bara yenye timu 16. Sasa inaelezwa kwamba miongoni mwa sababu za Simba kufikiwa fikiwa ni kukosa kiungo mwenye asili haswa ya kiulinzi, kiungo mkabaji ambaye atashiriki katika kufanya kazi chafu. Simba mabeki wake wasifikiwe fikiwe, kipa wao asifikiwe fikiwe na hatimaye kuruhusu mabao kwa idadi hii. Huu ni mfano tu, lakini sasa amesajiliwa Augustine Okejepha. Yeye mimi kadiri ukitazama takwimu zake na namna alivyocheza katika klabu yake ya Rivers United kwa msimu tu uliomalizika, unagundua kwamba yeye ni aina ya kiungo ukabaji ambaye hana sifa za kucheza kazi chafu, lakini ana uwezo mkubwa wa kuzuia mashambulizi, kuharibu mipango ya timu pinzani kuelekea kwenye lango lao bila kufanya kazi chafu kwa kiasi kikubwa. Ndiyo, takwimu zinathibitisha hivyo, na ndicho alichokifanya katika klabu ya Rivers United aliyoiwezesha yeye na wenzake kufika katika hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliomalizika 23-24, wakitolewa katika hatua ya robo fainali kwa jumla mabao 2-1 na USM Alger baada ya kushinda kwao kule Nigeria 1-0, lakini wakafungwa mabao mawili kwenye mechi nyingine waliocheza ugenini dhidi ya USM Alger. Kwa ujumla wake, Okejepha alicheza mechi 6 katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenye mechi hizi 6, Okejepha ambaye tulishamuelezea vya kutosha kupitia jukwaa hili la MBWADUKE Stats Sport Next Level, na hapa nagusia tu baadhi ya vijitabia muhimu kwa kiungo ukabaji. Kwa kiungo huyu ambaye anakwenda katika timu ya Simba akiwa na sifa haswa za kama kiungo ukabaji ambaye klabu nyingi zitamhitaji kutokana na umri wake miaka 20, urefu wake futi 5 na inchi 8, na ana kipaji cha hali ya juu pindi anapopokea mipira. Okejepha katika mechi hizi 6 alifanya majukumu kama kiungo ukabaji kama ifuatavyo katika baadhi ya mambo. Kwanza, walipokuwa wakienda kushambulia, yeye akawa si miongoni mwa wanaokaa nyuma nyuma. Alikwenda akapiga mashuti matano, moja likawa limelenga lango. Yes, mashuti matano. Kwa hiyo unamuona kabisa kwamba kwenye kushambulia, kwa sababu katika mechi 6 yeye kenda mara kapiga mashuti matano, moja limelenga lango na lilizaa bao. Na katika mechi hizi 6 alicheza kwa wastani wa dakika 77 kila mechi, sawa sawa na kucheza dakika 462 kwa mechi zote 6. Yes, lakini athari zake kwa wapinzani ilikuwa ni pamoja na kupiga mashuti matano, moja limelenga lango likawa bao. Augustine Okejepha. Hiyo haitoshi. Katika majukumu hayo kama kiungo ukabaji, yeye akisifika zaidi kwa kuwa mzuri sana katika kufanya zile ku break up opposition play. Wapinzani wanapokuja kucheza, wanapokuja kushambulia, wao wanapokuwa wakizuia sasa kwenye transition, yeye ni miongoni mwa wale ambao katikati pale anatekeleza jukumu lake kwa ukamilifu kutibua mipango ya upinzani. Lakini kwenye interceptions yuko vizuri, kuingilia mipira ya wapinzani na kuinasa, kuhamisha umiliki kutoka kwa wapinzani kuwa katika timu yake. Wakati mwingine hufanya clearances. Sasa katika mechi hizi 6 dakika 462 alifanya tackling. Tackling, kuingia uvunguni kwa wapinzani kuchukua mpira bila kusababisha madhara kwa maana ya faulo. Yeye amefanya tackling kwa ukamilifu mara 6. Lakini kuna kitu kinaitwa interception nilichotaka kukielezea, kuingilia mipira na kuipoka kutoka kwenye himaya ya upinzani. Interceptions. Okejepha amefanya kwa mafanikio mara 11. Hiki ni kiwango cha juu mno kwa mechi 6 kwa mchezaji aina yake wa eneo la kiungo cha ukabaji. Lakini pia clearances, anapolazimika yeye wanaposhambuliwa huwa ni miongoni mwa wale wanaorudi nyuma faster kusaidia majukumu ya kiulinzi, na inapobidi huwa anaosha mipira kuiondoa katika eneo hatarishi, mpira uende eneo salama. Clearances amezifanya katika mechi hizi 6, kafanya clearances kuosha mipira mara 10 kwa mafanikio huyu Okejepha. Lakini pia kupigania mipira kwa ujumla, Okejepha katika mechi 6 amepigania mipira ya juu, tunasema Aerial duels. Amepigania mipira 27 ya juu na kati ya hiyo amefanikiwa mipira 15. Haya ni mafanikio, ni ufanisi wa takriban asilimia 56. Ndio, kuwini mipira 15 kati ya 27 ni asilimia 56. Huyu ni Augustine Okejepha. Hiyo haitoshi, Okejepha amenyang'anya mipira kabisa kutoka kwenye himaya ya upinzani kwenda katika timu yake. Tunasema ball recoveries. Katika mechi hizi sita amefanya ball recoveries. Ball recoveries amefanya na kufanikiwa mara 31. Lakini pia Okejepha ni mzuri wa kupiga pasi ndefu kwa sababu katika mechi mojawapo ya robo finali waliocheza dhidi ya USM Alger, Okejepha alicheza kwa dakika 90. Yeye katikati alicheza na Ukeme Williams katika mechi hiyo ambayo walishinda 1-0 kwenye mechi iliyochezwa kule Nigeria. Okejepha alipiga pasi ndefu 9, zikafika pasi 7 ndefu, long passes kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, ambao utaona hapa huu ni ufanisi wa accuracy ya pasi zinazofika ndefu wa takriban asilimia 78. Hiki ni kiwango cha juu mno cha Okejepha. Lakini kwenye ufanisi na game involvement, kuhusika katika mechi na kuhusika katika mipira. Katika mechi hiyo dhidi ya USM Alger ambayo walishinda 1-0, Okejepha aligusa mipira touches, aligusa mipira mara 75. Halafu akatoa pasi 57. Kwenye pasi 57, 52 zilifika sawa sawa na ufanisi wa pasi wa asilimia 91. Yaani yeye alikuwa ndio kila kitu pale katikati, akiwa ndio engine ya Rivers United katika mechi hiyo walioshinda 1-0, yeye akifunika mno pale katikati, akiwavuruga wachezaji wa USM Alger akina Janiti na wenzake. Huyu ndiye Augustine Okejepha, bwana mdogo, miaka 20, lakini mambo yake aliyoyafanya katika msimu uliomalizika 23-24 ni makubwa mno, kama ambavyo umetoka kujionea mwenyewe kwenye takwimu zake. Na sio hilo tu, matokeo yake kwa kiwango bora alichokionyesha Okejepha aliteuliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF mara mbili kuwamo katika kikosi cha wiki cha wachezaji nyota waliokuwa wakishiriki kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Lakini pia kule nchini Nigeria, licha ya kuwa MVP, yeye ni miongoni mwa wachezaji nyota 11 waliounda first 11 ya wachezaji kutoka katika klabu 20 zilizoshiriki ligi kuu ya Nigeria hivi karibuni. Na hivyo unaona uthibitisho ni kwa nini Okejepha ni miongoni mwa wachezaji nyota ambao Simba watapaswa kujivunia. Kilichobaki ni kuona makali yake uwanjani na sio hivi kwenye makaratasi. Kwenye ufanisi na game involvement, kuhusika katika mechi na kuhusika katika mipira. Katika mechi hiyo dhidi ya USM Alger ambayo walishinda 1-0, Okejepha aligusa mipira touches, aligusa mipira mara 75. Halafu akatoa pasi 57. Kwenye pasi 57, 52 zilifika sawa sawa na ufanisi wa pasi wa asilimia 91. Yaani yeye alikuwa ndio kila kitu pale katikati, akiwa ndio engine ya Rivers United katika mechi hiyo walioshinda 1-0, yeye akifunika mno pale katikati, akiwavuruga wachezaji wa USM Alger akina Janiti na wenzake. Huyu ndiye Augustine Okejepha. Ni kana kwamba haviendani, ni kipaji cha aina yake. Ndiyo maana baada ya ligi kuu ya Nigeria kukamilika, yeye akaibuka kuwa mchezaji bora, ndo MVP katika ligi kuu ya Nigeria iliyomalizika hivi karibuni. Tunafahamu Nigeria kuna vipaji vingi sana, lakini huyu Okejepha unayemuona hapo ndiye mchezaji bora katika ligi kuu ya Nigeria, na klabu nyingi na barani Afrika zilikuwa zikimfukuzia kwa sababu umri wake wa miaka 20 unaihakikishia timu inayomiliki kwamba akiendeleza kile alichokifanya katika msimu uliomalizika, basi biashara inaweza ikafanyika, kama si msimu ujao, msimu unaofuata na hata msimu baada ya msimu unaofuata. Kwa maana kwamba hata akichezea timu misimu mitatu ndio kwanza atatimiza miaka 23, bado anauzika kwa bei nzuri tu na klabu ikaingiza fedha. Lakini pia unaona majukumu anavyotekeleza kwa ukamilifu. Kingine ambacho uthibitisho kwamba yeye kwenye kazi chafu sio mzuri sana ni kwamba kwenye mechi hizi sita yeye Okejepha amecheza faulo 3, lakini wapinzani wamemchezea faulo 9. Kwa hiyo yeye ingawa ni kiungo ukabaji, aina yake ya uchezaji, uwezo wake kudribble mipira, kuikokota, huwalazimu wapinzani wakati mwingine kulazimika kumfanyia yeye kazi chafu na sio yeye kufanya kazi chafu. Tumeona katika takwimu ana uwezo wa kunyang'anya mipira, kufanya tackling, interceptions, mipira ya juu na ya chini kuipigania, anafanya ball recoveries, kurejesha mipira, Kwa kuwa na mchezo safi, clean play, bila hata kuhitaji kucheza faulo nyingi. Ndio maana katika mechi 6 amecheza hizi faulo tunaona 3, na wakati wapinzani wakifanya faulo 9. Kwa hiyo yeye amecheza faulo zaidi kuliko faulo alizocheza yeye. Hicho ni kiwango cha aina yake, ni aina ya kiungo ukabaji wa aina yake. Unaweza kusema kiungo ukabaji wa kisasa zaidi pindi kibidi. Sasa watazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, unaweza ukakubaliana nami kwamba wana Simba, mashabiki wa soka wasikariri kwamba kiungo ukabaji lazima afanikiwe mipango yake kwa kucheza faulo, kwa sababu kumbe anaweza akafanikiwa kwa kutumia zaidi brain na nguvu na maarifa, ubongo nasema akili, na akafanikiwa bila hata kuhitaji kucheza faulo nyingi, kwa sababu Okejepha unaona licha ya kuwini mapambano mengi, lakini faulo amecheza 3, amechezewa 9, ingawa yeye ndo kiungo ukabaji. Putin kwa mfano, katika hizi mechi 6 ninazozitaja za ligi ya mabingwa, tunakumbuka Simba walipita kundi B walipocheza dhidi ya Wydad, wakacheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, wakicheza dhidi ya ASEC, mechi za hatua makundi 6. Halafu wakacheza mechi mbili za robo finali dhidi ya Al Ahly. Yeye katika hizi mechi 6 Putin kacheza faulo 9. Yes, halafu yeye kachezewa faulo 0. Hajawahi kuchezewa faulo katika mechi 6 alizocheza ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika 23-24. Lakini dogo yeye ndo kachezewa zaidi kuliko alivyocheza. Nadhani umeona utofauti hapo. Sasa Okejepha anaongeza kitu ndani ya Simba baada ya kuwa na nyota kadhaa wenye umri mdogo kabisa, vijana kabisa, lakini wenye vipaji. Yeye ana miaka 20, anakutana pale na kina Hua mwenye miaka 22, anakutana na Ladack Chasambi ambaye hajatimiza miaka 23, anakutana na Edwin Charles Balua umri wake haujavuka miaka 23. Kwa ujumla tu Simba imekusanya vijana ambao bila shaka na kwa sababu wana vipaji, wakiendeleza kile ambacho wamekionyesha wanakotoka, manake Simba inajihakikishia sio tu kwa msimu wa 24-25 bali kwa misimu kadhaa ijayo kuwa na kikosi chenye cream, chenye wachezaji bora lakini wenye kuweza kuitumikia Simba kwa muda mrefu zaidi. Inaonekana ndiyo sera za sasa za Simba katika usajili. Ndiyo inasajili udagaa udagaa, lakini udagaa wenye kipaji na msuli wa kutosha, kwa sababu tunaona Okejepha miaka 20, lakini balaa alilolifanya katika kombe la shirikisho barani Afrika si la kitoto. Balaa alilolionyesha katika ligi kuu nchini Nigeria si la kitoto. Ndio maana ameibuka kuwa mchezaji bora, licha ya kwamba kwenye ligi kuu ya Nigeria kuna wachezaji wengi wenye umri mkubwa zaidi ya miaka 20 alionayo. Na kwa taarifa tu, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, licha ya kwamba Okejepha ana miaka 20, lakini kwenye ligi kuu, mechi za ligi kuu ni mzoefu, kwa sababu sio kana kwamba ndio msimu huu anacheza katika ligi kuu uliomalizika katika Rivers United. Ameshaichezea Kano Pillars, miongoni mwa klabu kubwa kule nchini Nigeria. Ashaichezea Warri Warriors pia ya ligi kuu ya Nigeria katika misimu tofauti. Kwa hiyo licha kwamba ana miaka 20 ni mzoefu. Sasa kwenye makaratasi inaonekana hapa Simba wamelamba dume. Simba imepata dhahabu nyingine mbali na Valentino Mashaka waliyemsajili kutoka Geita Gold, ambako kule inafahamika wale ni watu wa migodi ya dhahabu, lakini huyu ni mgodi mwingine katika soka. Swali ni kwamba je, kile walichokionyesha huko alikotoka akiwemo huyo Okejepha atakihamishia vyema katika ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi bora namba 6 barani Afrika kwa mujibu wa CAF, ilhali Nigeria ni ligi kuu bora nambari 12 barani Afrika? Ndiyo, kwa sababu anatoka katika ligi ambayo uzito wake kwa viwango vya CAF ni nusu tu kwa uzito kulinganisha na ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu namba 6 kwa namba 12, unaona hiyo nusu ninayomaanisha. Kwa hiyo ana kazi ya ziada. Lakini lingine, wapo nyota wengine, hizi zote ni changamoto. Wapo nyota wa Nigeria waliofanya vizuri kwao Nigeria, lakini walipokuja hapa nchini hawajaonekana bora kihivyo, wanaonekana ni wa kawaida. Mmoja wapo ni Maurice Ugochukwu, alitoka katika klabu ya Rivers anakotoka huyu Okejepha. Namba anayocheza Okejepha ni namba ambayo alikuwa akicheza Maurice Ugochukwu ambaye hivi sasa yupo na klabu ya Singida Black Stars. Mpaka sasa Maurice Ugochukwu kwenye msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara 2023-24 ndiyo kacheza vizuri, lakini sio kihivyo kama alivyoonekana wakati akichezea Rivers United. Lakini wapo akina Nelson Okwa, alitoka Rivers United katua Simba, aling'ara sana Rivers United, lakini kwa Simba akachemsha, wakampa thank you mapema, sote tunakumbuka vizuri. Wapo akina Junior Lokosa walisajiliwa na Simba, lakini hata kwenye ligi hawakuonekana kihivyo, wakamalizana na Simba mapema tu kwa sababu ya kiwango alichokionyesha kikuridhisha mabenchi ya ufundi kwa wakati huo akitua Simba. Lakini yupo beki Benjamin Tanim, yupo katika timu ya taifa ya Nigeria hivi sasa.
Yupo katika timu ya Singida Black Stars iliyokuwa ikitumia jina la Ihefu wakati ligi ikikamilika. Ni beki mzuri wa kati, lakini hakuna kikubwa sana alichokionyesha katika msimu wake wa awali akitumikia Singida Black Stars. Labda katika msimu wa 24-25 wote hao, yeye Morris Ugochukwu waonyeshe ya ziada, lakini wametua katika ligi ambayo changamoto ni kubwa zaidi kuliko ligi kuu ya Nigeria, kwa sababu ni ligi bora zaidi kulinganisha na Nigeria. Je, Okejepha atadumisha kile alichokionyesha kule Nigeria na kuwa mchezaji bora katika ligi kuu ya Nigeria msimu tu uliomalizika 23-24, na atafanya hivyo pia ndani ya Simba katika ligi kuu Tanzania bara? Hilo ni swala la kusubiri.